The kid was like, "Baba, nivushe." Like, dada, kwa nini Junior mpaka sasa hivi hajala? Junior ana miaka 12, 13. Unamwambia dada, kwa nini Junior hajala? Eti, "Daddy, I'm not gonna eat. I'm not eating this. Silly." Kwako remote betri zimesumbua, betri zimesumbua. Unaipiga piga papa papa, watoto wako wanakuona, unaipiga piga remote papa papa papa, kesho wanakuona the way unavyomfokea dada wa kazi hapo nyumbani, eh? Lakini ni lazima waandae kuwa mbali na wewe na wawe wanaweza kujisimamia. Wagwan. Leo sitaki kujitambulisha sana. Kuna kitu nimekiona hapa nikasema hata kwa hiyo nyumbani kwa ajili ya setup ni mbali, bora nikizungumzie kabla sijafika. Niko barabarani by the way. Nafikiri unaona, eh? Kuna kijana wa miaka kama 13 hivi alikuwa anatakiwa avuke barabara. Sasa mzazi wake wa kiume ameshavuka, mzazi yuko smart kabisa, amevuka tayari, ameshika mlango wa gari, anataka kufungua, lakini mtoto wake wa kiume ambaye ni wastani wa miaka kama 13 hivi ameshindwa kuvuka barabara, and he's like, "Baba," si unaelewa, eh? Ngoja nizime redio kwanza tusikilizane vizuri hapa. Umeona bana? The kid was like, "Baba, nivushe." 13 around hapo, 13 12 hapo, "Nivushe, nimesimamisha gari," imagine, ili yeye basi avuke, anaogopa na ni wa kiume. And this is very scary, unajua, eh? Na sitaki kuongelea vibaya sana kwa sababu mimi pia ni mzazi, lakini unajua inapotokea baba ama mama unashindwa kumwandaa mtoto wako, kijana wako kukabiliana na vitu ambavyo viko duniani huku nje huku, unashindwa kumwandaa kupambana navyo, unamuingiza kwenye hatari kubwa sana. Hawa vijana ambao wanakuwa wana uhakika wa ulinzi na usimamizi wako muda wote, lakini ni lazima waandae kuwa mbali na wewe na wawe wanaweza kujisimamia. Imagine huyu leo ameshindwa kuvuka barabara, na haya malezi yapo, unakuta mtu anaenda na watoto let's say shamba, si umeelewa? Watoto hawashuki, unajua yani hawafanyi kazi za nyumbani, umeelewa? Wewe ni mzazi unaenda shamba na watoto wako, hawajishughulishi na shughuli za pale shamba, wanakuona the way unavyowafokea wasimamizi wa shambani kwako, wanakuona the way unavyomfokea dada wa kazi hapo nyumbani, kufanya baadhi ya majukumu ambao watoto wako walipaswa kuyafanya. Nitakutolea mfano leo hii, kuna mzazi anaweza akamlaumu mfanyakazi like, "Dada, kwa nini Junior mpaka sasa hivi hajala?" Junior ana miaka 12, 13, unamwambia dada, kwa nini Junior hajala? Junior anatakiwa ajue kwamba ikifika muda wa kula afanyeje ili apate chakula. Amwambie dada basi yeye mwenyewe, "Dada, mimi nataka chakula, kama kipo tayari ale." Lakini wewe mzazi unamfokea dada wa kazi, kwa nini hajamtengea chakula mtoto wako wa miaka 12, 13? Bad enough inaweza kukuta ni mtoto wa kike labda ambaye inapaswa umwandae akawe mwanamke wa kujitegemea, akawe mwanamke wa kujisimamia. Inatokea anakuja kuwa mwanamke ambaye hawezi sasa kujisimamia kama hivyo, kujiandalia chakula mwenyewe ni mpaka dada, kufua nguo mpaka za ndani ni mpaka dada. Tunajisahau ama ni kitu gani? Mzazi nyumbani kwako, remote betri zimesumbua, betri zimesumbua, unaipiga piga papa papa, watoto wako wanakuona, unaipiga piga remote papa papa papa, kesho wanasema, "Ah, ili remote inabidi tununue mpya hii, au ngoja hapa tumuite fundi yule fundi nani aje arekebishe hapa, eh? Mama fulani, inabidi tumpigie huyu fundi Derek aje hapa arekebishe." Bro, nyasi zimekuwa nyumbani kwako, nyasi manyasi yamepanda hivi, unakaa unamuita mtu aje afyeke. Una watoto wa kiume watatu hapo nyumbani wakubwa, you don't want them to deal with it. Ah ah, wewe utaki wajishughulishe na shughuli za nyumbani hata kidogo. Mtoto wako hata raba zake mwenyewe kufua hafui, unakaa unamlaumu dada kwa nini hajafua raba za kijana wako wa miaka 16. Brother, mimi naheshimu sana hustle zenu, Mmepambana sana, mmepata riziki. Wewe dada, wewe kaka, wewe baba, wewe mama, mmepambana mno, mmepata kiasi cha fedha kizuri ili mlee familia zenu zikae kwenye mazingira sahihi, lakini tafadhali tusijisahau kwenye malezi ya vijana wetu. Sisi tumekuwa tumelelewa kwenye mazingira ambayo ya kujifunza kujitegemea, kujifunza kujitafutia, kujifunza kujipambania. Si umeelewa? Ni bora umuandae mtu kujipambania afikie kwenye pointi ambayo atashindwa kujipambania, ukamsaidia kwenye harakati za kupambana na upambanaji wake. Excuse me, niko sijavaa mkanda. Kwenye harakati za kupambana na upambanaji wake. Lakini sasa kama inatokea baba una entertain kabisa, yani kwamba Junior, Junior, eti Junior amegoma kula, and wewe una relax, unamlaumu mfanyakazi wa ndani, unamlaumu mzazi mwenzio maybe or something. Junior amegoma kula. Junior una miaka 6 7, eti "Daddy, I'm not gonna eat. I'm not eating this. Silly." And you're okay with it. Yani Junior umegoma kula, goma kula, goma kula kwetu. Kwetu sisi goma kula. Familia yoyote ambayo imekuwa kwenye misingi ya kukuzwa vizuri, goma kula, goma, try that. Utalala njaa hata wiki, utalala na njaa hata wiki, trust me. Unakaa eti unasema silly, silly, I'm not eating. Umezila, unazila mtoto, unazila. So some of you eti mtoto wako anazila, aba amefeli shule na nini, amejisikia vibaya, eti amenuna, eti hataki kutoka chumbani kujumuika na wenzie kula chakula cha jioni. Oh my goodness, unapigwa kwa kufeli na unapigwa kwa kujifungia ndani. Yaani kuna point ambayo kuna namna malezi kama yamesheken hivi, tumekuwa na umagharibi mwingi sana, mwingi mno, ambao umepelekea baadhi ya watoto tunawapoteza. And I'm so afraid, Mungu wangu, naomba utulindie vizazi vyetu. Wanapotea hawa watu kwa sababu gani? Ya umagharibi. Sisi wakati tunakuwa, na sisemi kwamba watoto wenu mwavalishe sijui manati, sijui watembee peku, sijui wakimbie huku wakimbie kule, sijui na nini, no. Lakini mimi naamini makuzi yetu yale ya kukua na kusema tunaenda kuwinda ndege, si unanielewa? Tunatengenezewa magari yale ya kupita nayo mtaani, magari ya kuchezea yale. Sasa hivi ya plastic yalikuwa yanatengenezwa magari ya madebe. Kuna debe linafomuletiwa fresh na mifuniko ya chibuku, linakuwa gari complete, unatembea nalo. Kwa mfano mimi nilikuwa nakaa Mwananyamala, nilikuwa naweza kutoka na gari langu la mchongo, natoka Mwananyamala naenda nalo mpaka Coco Beach. Ni kitu kibaya, tulikuwa tunakatazwa, tunachapwa na nini, lakini tulikuwa tunajengewa hali fulani pia ya kuzoea na kujua kwamba okay, ukuaji huu ni wa namna hii, sijui umeelewa. Mimi natoka naenda napiga ndege narudi nao ndege nyumbani. Ah, ndege umetoa wapi na nini? Lakini mimi naamini kabisa sio kwamba walikuwa wananimind kweli wala nini. They were proud of me kwa sababu they knew kwamba tumekuza mtu ambaye anatakiwa awe anaweza kujitafutia na kujipambania. Si umeelewa? Kwa hiyo issue nzima ya malezi, nashauri ndugu zangu, kaka zangu ambao mmenitangulia kwenye maisha, mmefanikiwa, tujitahidi sana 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 kwenye kulea vijana wetu, kuwalinda dhidi ya dunia ya nje. Na dunia ya nje haitaki watu ambao wamelegea, haitaki watu walegevu. Dunia ya nje inataka watu wapambanaji, watu ambao wanaweza kujisimamia na kujitetea. Sisemi kwamba yule kijana alikosea kuogopa kuvuka barabara. Dunia hii ni hatari sana. Of course alitakiwa kuhofia, probably aliambiwa kwamba unatakiwa uogope kuvuka barabara. Lakini pia simlaumu yule brother ambaye alimwacha yule kijana, na nadhani alifanya vile makusudi ili kumjengea ujasiri wa namna gani anaweza akajitegemea na kuvuka. Lakini believe it or not, tunahitaji kuwaandaa vijana wetu kuwa majasiri na kujitegemea.
Dunia ya nje ni dunia ya hatari mno kwa mtu ambaye hawezi kujisimamia na kujitegemea. Watu wanaandaa majasiri, wanaandaa viongozi, wanaandaa watu wenye misimamo, wanaandaa watu wenye nguvu, na mtu mwenye nguvu haandaliwi kwa kupata kila anachokitaka. Baba, una pesa, una kila kitu, mtoto anakwambia kesho nataka kwenda Mlimani City kuangalia movie, hata kama hela unayo, mwambie kesho hakuna kwenda Mlimani City, kesho utabaki nyumbani, utaenda Mlimani City wiki ijayo. Just make sure si kila ambacho yeye anakisema na kukitaka anakipata. Of course sitaki mwanao apate tabu, lakini please nakuandaa tu kwamba inabidi hawa vijana wajue kwamba kuna kukosa. Thank you. My name is Timo and this is Moe Talk. I'm out.